Online TV.
Yaani mapato ambayo serikali inapata kwa mwaka ni wastani wa milioni 94. Soko limeanzishwa, uwazi upo, madini yanapelekwa, yanahesabiwa, thamani inajulikana. Sasa hivi serikali imefika kupata bilioni 1.2 kwa soko moja la Chunya. Sasa haya tunaposema ni mageuzi, ni mageuzi kweli kweli. Na unapowasikia watu wengine hawaelewi hata kilichofanyika, unaweza kuwaelewa. Huwezi kuelewa vitu vigumu na vikubwa kama hivi. Lakini tunashukuru Watanzania wanaelewa, kwa sababu wako Watanzania ambao walitutisha, walipambana wakihakikisha kwamba hiki ambacho tunataka kukifanya kwenye sekta hizi za madini hakifanyiki. Wako Watanzania ambao walitamani haya mambo ya mageuzi yasifanyike, tubaki kule kule, tunaibiwa, tunapoteza mapato. Sasa hao tuendelee kuwaombea tu wayaone mafanikio haya yanayotokana na utekelezaji na maono ya serikali. Jambo kubwa jingine kwenye sekta ya madini tumelizungumza sana, lakini leo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kisa cha mchimbaji mdogo Bwana Saniniu Laizer ambaye tarehe 24 Juni mwaka huu alishangaza dunia baada ya kuiuzia serikali madini ya Tanzanite yenye uzito wa kilo 9, na baadaye akapata jiwe la kilo 5, na baadaye akapata jiwe jingine la kilo 6. Kwa hiyo mwanzo kwa lile jiwe la kilo 9 na 5, na serikali ilipoamua kununua Tanzanite amelipwa bilioni 7.74. Lakini pale Agosti alipopata juzi hapa, Agosti 3 alipopata jiwe la tatu, tumenunua madini yake kwa thamani ya bilioni 4 na milioni 800. Kwa Bwana Saniniu ana zaidi ya bilioni 10. Lakini kisa hiki cha Saniniu kinaturudisha nyuma tena. Ni mafanikio ya maono na kiukweli nia njema na kiukweli utekelezaji wa serikali ya awamu ya 5. Ukuta wa Mirerani usingejengwa. Ninyi wote mnafahamu zama za wana Apollo. Huwezi kutoka Mirerani na jiwe la bilioni 4-5. Lakini vile vile ni kupitia ujenzi wa ukuta wa Mirerani pamekuwa na usalama eneo la Mirerani, lakini tumeweka kituo pale pia cha kupima na kuthaminisha madini. Huenda haya madini mzee Saniniu angeenda huko sokoni kwingine angepunjwa bei, angelaliwa bei, lakini amepata bei halisi kwa mujibu wa soko la dunia la siku hizo ambazo alikwenda kuuza madini. Na serikali kwa kipindi hichi chote cha madini haya matatu, mawe matatu tu ya Saniniu, imeshaingiza milioni 881 kama kodi. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo yanatuonyesha Saniniu Laizer ni mfano wa Watanzania wengi ambao wameendelea kunufaika na kufaidika na maboresho ya mifumo na sera katika sekta ya madini. Kwa kifupi tunaweza tukasema sekta ya madini imekuwa na itaendelea kuwa mkombozi sana kwenye nchi yetu, na sisi serikali tutaendelea kuisimamia, tutaendelea kuwekeza. Wale ambao hawataki kuona maboresho haya na mafanikio yao tuendelee kuwaombea, kwa sababu takwimu na uhalisia wa mafanikio viko wazi na kila mwenye macho anaona. Ukiacha kisa cha Saniniu eneo la Mirerani, nimetaka kidogo hapo kueleza Watanzania mambo machache yaliyobadilika pale Mirerani pia baada ya serikali kujenga ukuta. Kwa mfano, kwenye mapato, wachimbaji wadogo wa Tanzanite, na hapa tunazungumzia wadogo, acha kampuni kubwa. Serikali kutoka kwa wachimbaji wadogo pale Tanzanite, wanaochimba Tanzanite Mirerani, tulikuwa tunapata kwa mwaka kodi zetu zote ni milioni 71. Kwa maana yake nini? Madini mengi yalikuwa yanachimbwa, yanatoroshwa, wanaofaidika wanafaidika, lakini sehemu kubwa ya Watanzania walikuwa wanakosa. Sasa ukiacha kisa cha Saniniu kama mmoja ya mafanikio ya ukuta wa Mirerani, hili ni eneo jingine la kuonyesha Mheshimiwa Rais alipoamua kujenga ukuta, yalikuwa ni maono yaliwatatiza watu wengi, Lakini hatimaye kama ninavyosema siku zote, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anapoamua kufanya jambo, tulia kwanza. Usikurupuke kupinga, kwa sababu ni mwanadamu mwenye nia njema, ni kiongozi mwenye maono, lakini kiongozi ambaye hatimaye anamwangalia Mtanzania kuliko yeye na sisi tulioko serikalini. Mtanzania ndio namba moja kwetu. Sasa angalia, tulikuwa tunapata wastani wa shilingi milioni 71 tu kama serikali mwaka mzima. Leo tumejenga ukuta, mapato yakaongezeka yakaenda kufika bilioni 1.4, bado yamepanda yakafika bilioni 2.15 kufikia Juni mwaka huu. Na hii inapanda kila mwaka. Maana yake ni nini? Mapato haya yanakwenda kuwawezesha Watanzania kutekeleza miradi mingi ambayo tunatamani kuitekeleza. Kwa hiyo mtarajie sekta ya madini itaendelea kutoa mchango wake mkubwa sana kutokana na mageuzi haya, na mimi ungeniuliza ningesema haya ni mageuzi ya kuenziwa kuliko kubezwa, kwa sababu kwenye kila eneo unaona manufaa kwa serikali, unaona manufaa kwa Watanzania mmoja mmoja. Haya ni aina ya mageuzi, sio ya kubezwa, bali kuenziwa na kuendelezwa ipasavyo. Hiyo ilikuwa upande wa kuonyesha tulikotoka. Kabla ya ukuta wa Mererani milioni 71 tu kwa mwaka, lakini sasa hivi tumekwenda bilioni 2 na ushe. Lakini kilo za madini ambazo zilikuwa zinazalishwa pale Mererani kwa ujumla, yani ukikusanya madini ambayo wamedeclare, yani wachimbaji wamechimba wakaja kuiambia serikali haya ndo madini, tulikuwa tunapata kilo 169 kwa mwaka. Yani ndio wamekuja wamesema hizi tumechimba. Idadi ya hizo kilo kwa sababu ya uwazi wa ule ukuta, usalama, imepanda kwenda kilo 781 mwaka juzi, na kufikia Juni mwaka huu madini ambayo yamekuwa declared, yani watu wamekuja hawana namna, yamefika tani 2.772, yani ni kilo 2272 kutoka kilo 164. Ndio narudi pale pale, sehemu kubwa ya haya madini yalikuwa yanapotea. Kwa hiyo unapozungumzia mageuzi kwenye eneo la Mererani tu ni makubwa mno kwa mchimbaji mdogo mdogo, lakini makubwa mno kwa serikali. Sasa la mwisho kwenye sekta ya madini ni la kujiuliza, je, tumeboresha mifumo ya taasisi, tumeweka masoko, tumeboresha sheria, mapato kwa jumla ya serikali tunapoteza au tumegain? Yani tumefanikiwa au tumekimbizana kimbizana tu sera, sheria, mifumo, hakuna mafanikio makubwa. Niko hapa kwa niaba ya serikali kuwasisitizia Watanzania, kama kuna eneo limelipa kwenye mageuzi yetu kwa umoja wetu kama Watanzania mkiongozwa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, kama kuna eneo limelipa na limetusaidia na litatusaidia kuelekea Tanzania inayojitegemea, basi ni sekta ya madini. Mapato ya sekta ya madini kwenye kipindi hiki cha miaka mitano, kwa sababu hii ya mageuzi mbalimbali, yameongezeka kwa zaidi ya mara 4 kama ifuatavyo. Mwaka 2014-15 tulikusanya bilioni 168 miaka mitano iliyopita. Bilioni 168. Tukapanda 2015-16 bilioni 207. Yakaongezeka kidogo bilioni 213 mwaka 2016-17. Lakini yakaongezeka tena mapato mwaka 2017-18 yakaenda bilioni 301 mapato kwa mwaka, sekta ya madini tu. Mwaka 2018-19 yakapanda kwenda bilioni 346, na mwaka huu 19-20, yani mpaka Juni, tuliweka lengo kwamba tunataka tukusanye madini, yani thamani ya fedha inayotokana na madini Tuliweka lengo kubwa sana na tulikuwa tunaulizana serikalini tutalitimiza. Tulipanga kukusanya bilioni 470 kwa mwaka ulioishia Juni. Sasa kufikia tarehe 30 Juni, nisikilizeni vizuri, serikali yetu imevunja rekodi yake. Imevunja rekodi si tu ya ukusanyaji wa madini, lakini pia tumevunja rekodi ya kile tulichokipanga kwa mwaka huo wa fedha. Kutoka lengo la bilioni 470 tumekwenda kukusanya mapato ya bilioni 528. Sijui kama tunaelewana vizuri hapo. Lengo ambalo lilikuwa kubwa bilioni 470, lakini tumekwenda bilioni 528. Ni fedha nyingi, lakini tunaamini bado tuna kazi ya kuendelea kufanya kwenye sekta ya madini. Tuendelee kupata mapato makubwa kwenye sekta hii, iendelee kuwa limbuko kwa Watanzania. Kwa mwisho ni washukuru kwa kusema mafanikio haya ni uthabiti wa maono ya Rais Magufuli, lakini vile vile ni haki ya Watanzania kunufaika na rasilimali zao, lakini ni mafanikio yanayotokana na uamuzi wetu. Na hapa nisisitize sana, haya mafanikio kwenye sekta za madini ni mafanikio ya maono ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini kwa kweli haki ya Watanzania kunufaika, lakini pia ni matokeo ya sisi kama Watanzania kukataa ushauri mbovu na usiokuwa na maana wa baadhi ya Watanzania wenzetu. Kuna Watanzania hapa kila ulipogusa walikuwa hawataki. Ukitaka kutunga sheria mpya za madini walikataa. Ukitaka kuanzisha taasisi mpya ya madini walikataa. Unajenga ukuta Mirerani walikataa. Unafanya hiki walikataa. Ndio nasema tungewasikiliza hawa watu leo tusingejivunia mafanikio haya. Kwa mafanikio haya ni matokeo pia ya kujifunza kwamba Watanzania kuna watu tuwakatae, hawana jema kwa nchi yetu, na kwa kweli wengine ni mawakala wa kiza, hatujui wanachokisimamia. Sheria hutaki zitungwe, ukuta hutaki uanzishwe, masoko hutaki, majadiliano na wawekezaji turekebishe mikataba, Watanzania wanufaike, hutaki. Yaani wewe ni kizazi cha kukataa. Unajikataa mwenyewe, unakataa unachokitamani, unakataa Tanzania ijayo, unakataa kila kitu hadi kivuli chako. Hawa Watanzania, somo hili la madini, Watanzania wa namna hiyo, somo hili la madini, narudia tena, la mafanikio tuliyowapata linatufundisha kwamba kwa kweli hawa tuwaombee, lakini tusiwape nafasi. Watatuharibia nchi yetu na kwa kweli watatutoa kwenye mafanikio na reli ambayo tunapaswa kuendelea kuisafiri. Sisi serikalini kwa manufaa haya tumepata nguvu sana, tumepata moyo, na kwa niaba ya serikali ni washukuru watendaji wote ambao hawakulala. Nafahamu kuna wakaguzi wetu wa madini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.